Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Hapa tulipofikia tunaweza kusema kwamba soka la Tanzania lina nguvu kubwa. Tunaweza kusema kwamba soka la Tanzania kwa sasa ni soka ambalo linavutia kwa bara la Afrika, hasa kutokana na namna ambavyo mambo yanakwenda. Tunafahamu kwenye upande wa ligi ya mabingwa Simba wapo, upande wa kombe la shirikisho Yanga wapo. Lakini je, nini haswa ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba? Wengi wamezungumza mengi kwamba Juma Mgunda hatoshelezi kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba, kwamba kuna hamasa tu, na kweli uongozi wa klabu ya Simba mpaka sasa hivi hawajaweza kumpa mkataba wa kuwa kocha mkuu rasmi ndani ya klabu hiyo. Lakini pia hii leo taarifa tayari imeweka wazi kwamba Juma Mgunda atakwenda kuwa kocha msaidizi ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia taarifa ambayo imeweza kuweka wazi ni kwamba Selemani Matola anaondoka ndani ya klabu ya Simba, anakwenda kusomea mambo ya ukocha pia mwingine, yani anakwenda kuongeza elimu ya ukocha, kwamba kwa siku za hivi karibuni Selemani Matola hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi kwa upande wa klabu hiyo ya Simba. Sasa kwa kuwa mambo yapo namna hiyo na Juma Mgunda atakuwa kocha msaidizi ndani ya klabu hiyo ya Simba. Klabu ya Simba au uongozi wa klabu ya Simba wamefanya jambo kubwa. Taarifa kutoka huko nchini Uganda zinaeleza kwamba kocha wa Vipers Robertinho Roberto Vieira, ambaye niweze tu kueleza kwamba kocha huyu ambaye Roberto Oliveira Goncalves do Carmo ambaye amefikisha hatua ya makundi Vipers kwenye upande wa ligi ya mabingwa na kuitoa TP Mazembe, tayari klabu ya Simba wameweka fedha nyingi, wameahidi pia kumpa mshahara mkubwa, jambo ambalo Robertinho amewaambia viongozi wa Vipers kwamba anataka kuvunja mkataba na kusepa zake ndani ya klabu hiyo, lakini anasepa anakuja ndani ya klabu ya Simba. Jambo ni kubwa, watu wanaweza wakashangaa, lakini ndivyo mambo yalivyo. Robertinho yeye mwenyewe amewatumia barua viongozi wa Vipers kwamba anataka kuondoka, anasepa, lakini taarifa ni kwamba tayari amepokea ofa nzuri kutoka ndani ya klabu ya Simba, akiwa anatazama Simba ya historia yake, lakini pia ametazama kwamba Simba pia wapo kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa hiyo hakuna ambacho atakwenda kukikosa. Na niwaambie tu kwamba kocha huyu amechezea klabu ya Stade Tunis, ameifundisha klabu ya Hammam Sousse, ameifundisha klabu ya Stade Gabesien, ikawa pia kocha wa Gombarila Sport, lakini pia Rayon Sports ya pale Rwanda, lakini pia pamoja na Vipers ambayo tayari hivi sasa amewaambia kwamba anataka kuvunja mkataba na ana cheti chake ni CAF kama kawaida. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye ni mzoefu kwenye soka la Afrika, ni kocha ambaye yuko vizuri kweli kweli kwenye kila upande. Ana umri wa miaka 62. Kwa hiyo klabu ya Simba wamemtazama kwa sababu tayari ni kocha ambaye kawapa ubingwa wa Stade Tunis, kawapa ubingwa Rayon Sports, kawapa ubingwa Vipers. Kwa hiyo ukiangalia historia yake ni kocha ambaye ana mafanikio makubwa, na kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba walichokifanya ni kutumia fedha tu. Kwa hiyo kocha huyo Roberto Oliveira atajiunga moja kwa moja na klabu ya Simba muda wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wanachokifanya ni kufanya tu mambo makubwa kwenye wakati mzuri ambapo wanahitaji mtu. Unadhani licha ya mafanikio ambayo anayo Robertinho ndani ya klabu ya Simba atakwenda kuwapa yale ambayo wanafikiria, kwa sababu sasa hivi Simba wanafikiria hatua nusu fainali kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, litawezekana mbele ya Robertinho ambaye tayari anamalizana malizana na klabu yake ya Vipers? Baada ya kuambia tu kwamba bwana, mimi nataka kusepa zangu. Ofa ikitokea nzuri watu wanakimbia bwana. Kwa hiyo Simba ndicho ambacho wamekifanya. Unadhani ni wakati sahihi kwa upande wa klabu ya Simba kufanya hivi au wangeendelea kumwacha Juma Mgunda? Toa maoni yako nami nitapitia. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.